Leo katika mahakama ya Afrika Mashariki kesi yetu imekuja kuanza, mchakato wa kesi yetu umeanza na umeanza kwa shughuli za kimahakama za kutazama mashauri, masuala yatakayoamuliwa na mahakama ni yepi, kukubaliana kati ya sisi waleta maombi na serikali pamoja na mahakama, na baada ya hapo kupanga utaratibu wa usikilizaji wa kesi. Tunashukuru kila kitu kimekwenda vizuri na mambo hayo yote yameweza kukubaliwa kati ya serikali na sisi waleta maombi pamoja na mahakama. Kwa hiyo tarehe 13 ya mwezi ujao, mwezi April, sisi waleta maombi ambao ni Baraza la Habari Tanzania pamoja na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu, mawakili wetu wataleta viapo, affidavit pamoja na pleadings, hiyo if submissions hapo itakapofika tarehe 13 ya April. Baada ya hapo tarehe 14 Mei, wajibu maombi serikali na wao wataleta kesi yao. Na baada ya hapo kama kutakuwa bado kuna kitu kingine ambacho mawakili wetu watadhani wanataka kueleza, basi mpaka tarehe 28 Mei wanatakiwa kuwa wameshakileta. Kwa misingi hiyo kesi imeanza, inakwenda, na tunawahimiza tu waandishi wafuatilie kesi hii na raia wafuatilie kesi hii, kwa sababu ni kesi ambayo kwa maoni yetu ina umuhimu mkubwa kwa haki za raia. Hii ni kesi namba 2 ya mwaka 2017 ambayo ni kesi ya kupinga baadhi ya vipengele vya sheria ya huduma za vyombo vya habari ambayo kwa maoni yetu sisi vinakwaza utendaji wa waandishi wa habari, na kwa misingi hiyo vinapunguza au vinakwaza au vinaingilia haki ya raia kupata taarifa, kupata habari ambayo ni haki yao ya kikatiba, lakini vile vile ni kinyume na mkataba wa jumuiya. Kwa kutunga sheria hii, Tanzania imekiuka mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao unasisitiza katika ufuatiliaji na ufuataji wa haki za binadamu katika utendaji wa nchi wa shirika. Kwa hiyo tunachoomba mahakama itamke kwamba vipengele hivyo vya sheria hii vinakiuka mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mahakama iitake serikali kufanya marekebisho au kufuta kabisa.
Kwa majina naitwa Odero Charles Odero, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la CILAO ambalo linashughulika na msaada wa kisheria, elimu ya uraia, demokrasia na haki za binadamu. Tunafurahi sana. Shirika letu la CILAO ni miongoni mwa mashirika ambayo yanaunda mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, yani Tanzania Human Rights Defender Coalition. Kwa tunafurahi sana sisi kama shirika kuwemo ndani ya shirika ambalo limeleta kesi ya kupinga baadhi ya vipengele vya sheria kwenye mahakama ya Afrika ya Mashariki katika kupinga. Hii ni kesi namba 2 ya mwaka 2017 ambayo katika swala hili tunapinga baadhi ya vipengele kwenye sheria ya huduma ya habari ambayo imepitishwa na serikali na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2016 na kutiwa saini na kuwa sheria rasmi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika sheria hiyo kuna vipengele ambavyo vinazuia uhuru wa habari pamoja na uvunjifu wa haki za binadamu, lakini pamoja na sheria hiyo inakwenda kinyume na mkataba ambao umeanzisha Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.